Online TV.
Inawezekana, lakini tujitahidi kila mitaa, na hapa ndo maana mamea mpo, tumeruhusiwa kuwa na asilimia 60 ya fedha ya maendeleo. Nitashangaa uwanja wa Fisi kule msiweke taa. Mkishaweka taa wale wataondoka. Meya wa Ilala amenielewa. Kule nani wapi kule Manzese, Tandale, uwanja wa Fisi kukaa kweupe, biashara inakufa. Kila mahali kuwe kweupe. Tuweke taa katika mitaa yetu, kwanza kwa kupendezesha, pili kwa usalama wa watu wetu. Kwa hiyo tutenge biashara. Barabara zimewekwa lami. Sasa hivi kila barabara itakayojengwa lami kuna component ya taa, lakini zipo ambazo zilijengwa zimewekwa lami, lakini kwa wakati ule hakuna swala la taa. Mitaa yetu ipendeze, tuweke taa, tumieni hivyo. Sasa uwezi ukaruhusu biashara masaa 24 mle Kongo unaingia kuna sehemu giza, au maeneo mwingine Kariakoo giza. Kwa hiyo tuweke taa kwanza kwa usalama, tuonane usiku hiyo mchana kama miji mingine. Maana kuna sehemu unaweza ukaenda ukakaa ukaambiwa kumesha kucha, wanaambia mbona nimeona sioni tofauti ya usiku na mchana. Usiku unajua tu utakapolala kitandani, lakini ukitoka unaona kweupe. Dar es Salaam inawezekana. Kwa hiyo kazi kwenu. Maeneo ambayo ni hatarishi lami zimepita na kuna taa, sio lazima mfikirie umeme, sola muda wote. Kwa hiyo tunaipendezesha Dar es Salaam kuimulika, hata ungepita juu unaona kweli hili ni jiji la Dar es Salaam. Sasa unaona hapa hapa giza, hapa panawaka, hapa Dubai kwa nini inapendeza? Maeneo mengine ni taa. Kwa hiyo tubadilike, Dar es Salaam inaweza kabadilika. Na mimi ndio mwelekeo wangu huo wa kuipendezesha Dar es Salaam, kuibadili Dar es Salaam. Inawezekana. Mmekuwa nami kuibadilisha Dar es Salaam, twendeni katika safari ya kuibadilisha wote Dar es Salaam. Inawezekana, timizeni wajibu wenu. Ndugu zangu, swala la usafi nilitaka hivyo, namna ya kuipendezesha Dar es Salaam, kwamba usafi safari hii, usafi wa barabara. Na ninafurahi maandalizi yameshafanyika baada ya NMB kuwa nasi muda wote. TTC mmejiandaa na nyie, nimeshakubali. Ameniambia Mariam, msiniangushe. Tutakuwa kwenye barabara hii, msipeleke huko Chang'ombe ndani ndani, mikutano tutafanyia humu humu. Nitakuwa nahutubia, nafanya usafi mpaka nafika kule kuanzia asubuhi. Kwa hiyo mje, nimeshaweka nyinyi. Mje mtukabidhi vile vifaa na wengine watajitokeza, na niwaombe na wengine tuje tufanye. Kwa hiyo usafi wa kwenye mabarabara yote nataka iwe clean. La pili green, kuanzia airport muda wote mkaweke mikakati, barabara zote nzuri ziwe green muda wote. Lakini ujengaji wa bustani na watu wetu kupumzika. Lakini kikubwa wenye fukwe akina Godwin, nani Fatuma na wewe Rubigija, tafakarini namna ya kuendeleza fukwe. Tumeanza kwa Godwin pale Coco Beach na maeneo mengine, mfikirie namna ya kuendeleza beach zetu. Tunataka watalii wasifikirie tu, maana ukimwambia mtalii Dar es Salaam kwamba anakuja kutalii, haoni, anakuja tu hapa, anashuka na ndege, anapanga Arusha, Ngorongoro, Mikumi, si wapi. Kumbe tunaweza kutengeneza vitu vya utalii hata hapa kutumia fukwe zetu. Hilo nalo tuendelee nalo. Lakini kikubwa ni washukuru sana wadau wote waliotufikisha hapa, wadau wote waliotuwezesha mpaka kupata sifa ya Dar es Salaam kuwa jiji la sita. Niwashukuru sana wote. Nimekuwa nikiwatumia wasanii ambao wameniunga mkono katika kampeni hii. Nilikuwa na Ali Kiba, tumpigie makofi. Ni kijana rahimu, ameandaa Tumefanya naye usafi, ameniita kwenye kata yake, tumefanya usafi, anaendelea kutusemea. Tulikuwa na Harmonize, nimefanya naye usafi Kariakoo, amekuwa akiongea na wamachinga na yeye alikuwa machinga, anatunga mkono. Nao ninawashukuru sana. Waandishi wa habari, niliteua mabalozi hao akina Laxi wanaendelea huko na vichekesho vyao vya usafi, akina Millard Ayo, wote wameendelea kutusaidia. Waandishi wote wa habari, vyombo vyote vya habari vimekuwa na kampeni kubwa, hasa wakati wa kuwapanga wamachinga na hasa katika hili la usafi. Tuendelee kuwaelimisha watu wetu kuona kwamba usafi ni jambo kubwa, na nikushukuru Dada Mariam kwa kazi kubwa unayoifanya kushirikiana nasi na wadau wengine kama nilivyosema wa benki ya NMB. Jambo la pili ambalo nimetaka kuja kuongea nayo ni jambo la migogoro ya ardhi. Migogoro ya ardhi, kwamba kampeni ya usafi itakuwa ndio mwendelezo wa kudhibiti biashara holela. Mahali popote ambapo biashara zinaanza kurudi, mkifanya usafi, maana yake unadhibiti biashara holela. Ndio ilikuwa tulu hiyo ya kudhibiti biashara holela, kwa sababu huwezi kufanikiwa usafi kama kutakuwa na biashara holela. Kwa hiyo nitoe wito kwa viongozi wa machinga mlioko hapa, nataka nirudie, hakuna jambo gumu tulilofanikiwa na tumeweza kuwapanga wa machinga. Hatuwezi kushindwa kudhibiti wachache wanaorudi katika maeneo yao. Na katika hili naelekeza uongozi wa machinga wenyewe, kila wilaya uongoze kampeni ya kutoa elimu na kuwatoa waliopo katika maeneo wanaoanza kurudi. Viongozi wa machinga wenyewe wasaidiwe na wakurugenzi, wasaidiwe na wakuu wa wilaya. Viongozi wawe mstari wa mbele, wa machinga wanawajua wenyewe, warejeshe wenzao katika maeneo rasmi ya kufanya biashara. Na kwa sababu nasikika huko, nataka niwaambie wamachinga wote, maeneo mliopangiwa ni endelevu. Kampeni ya kuwapanga ni endelevu. Hatukuja kusema labda ni kwa muda tu tumewapanga alafu muanze kurudi. Na katika hii kampeni ya kusafisha, maana yake tunaporudi kusafisha, ukikuta kuna tofali ujue hapo kuna mtu anakaa jioni. Ukikuta tu kwenye barabara kuna matofali tofali. Ndio maana nikiendaga kufanya usafi na kuwa na gari, yale matofali tunayabeba tunaweka kwenye gari. Kwa sababu ukiona tofali ujue hapo kuna mtu anakaa. Ukiona mawe yamepangwa pangwa ujue hapo ni meza. Kwa hiyo kampeni ile ya usafi tunabeba na yale mawe na yale matofali kuhakikisha tunasafisha. Kwa hiyo maeneo yote ambao machinga waliondolewa, mbaki huko ambako mmepangiwa. Zoezi hili ni endelevu. Kwa hiyo hakuna kusema labda ilikuwa wakati ule mpaka sasa na baadaye na baadaye na baadaye, ni zoezi la kudumu. Kwa hiyo viongozi wa machinga na waamini, mmetupa nguvu kubwa katika zoezi. Viongozi wa machinga, narudia, wa mkoa wa Dar es Salaam, na waamini hawa wanahitaji support ya serikali, wanahitaji kuona kwamba wanatoka point A kwenda B, wanahitaji ushirikiano watakakopita huko. Akina Namoto, akina Lusinde, akina Masudi wamezunguka wilaya, mkoa wote, wilaya kwa wilaya katika zoezi la kuwapanga wamachinga. Nataraji wale wachache ambao wanaanza kurudi jioni, wanaanza kupita hapa, wote warudi, muambie zoezi ni endelevu, warudi katika maeneo yao. Lakini jambo la tano ilikuwa ni kupendezesha, beautification, kuifanya Dar es Salaam kuwa green, kuweka maeneo ya bustani, kuweka maeneo ya kupumzikia. Hili hatujalifanya vizuri. Maeneo tunayo, lakini maeneo haya ukiangalia zaidi kasi ya kufanya kuwa parking za magari ndio yamekuwa kubwa. Kwa hiyo kama tunavyoona NBC pale opposite ile eneo, tunao maeneo kama yale mengi.
Ya kujenga garden. Tatizo letu tulilonalo, tunaamini kila kitu serikali inaweza kufanya.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.